Maana sana na kuwapatia
mapato, na vile mmekuwa na hii shughuli kwa miaka mingi, mkitualika kila mwaka, sisi tunapata fursa ya kukuja na kushirikiana na nyinyi. Tunapeleka hii mbuzi mpaka kule kwetu Kericho. Ingawaje mashamba sio kubwa sana, hatuna mahali ya kuchukua mingi, lakini tunachukua kiasi, tunapata Christmas nzuri na nyinyi watu wenu pia wanafaidika. Your Excellency Rais, mimi nashukuru Mungu kwa sababu wakati nimekaa hapo nimekumbuka mambo mengi sana. Moja ya ile maneno nimekumbuka ni kwamba hivi tu majuzi, unajua saa hii tumekaa tumekuzoea mpaka ukiwa rais, mpaka kuna maneno tumesahau. Hivi majuzi hii hema ya hapa mbele ilikuwa imejaa na watu wamesononeka na wako na wasiwasi sana, sababu wewe ulikuwa naibu wa rais, wewe ulikuwa naibu kwa jina tu, lakini maneno yako ilikuwa ngumu sana wakati huo. Hata kukuwa na marafiki,
kupata watu wa kukuja kwa shughuli kama hii ilikuwa tabu.
Nyinyi mkikumbuka,
sijui kama wananchi wanakumbuka, wakati huo ulikuwa hata kuonekana karibu na yeye ilikuwa shida. Wacha saa hii ambaye kila mtu anataka kukaribia. Sio mimi nakumbuka hata huyu nilikuwa nakuja Chelugui namwambia, ingawaje alikuwa waziri, alikuwa amekaa ile kiti ya mwisho huko, anaogopa kupigwa picha. Kazi ziende. Kama alikuwa amevaa kofia anaweka chini hivi. Maneno ilikuwa ngumu sana, lakini siku ya leo, sababu Mungu ni Mungu, sisi tunakuja na tunashukuru yeye kwa sababu sasa tumerudi hapa. Kama wewe umepata fursa ya kutumikia taifa ya Kenya kama rais wa tano. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiyo. Ya pili, Your Excellency, mimi najua na nimesoma ile plan ambayo tulisign na tukatia mkataba na kaunti zetu zote 47 nchi ya Kenya. Mimi nikisoma hiyo plan, najua hii ni masiku ya mwisho sisi tukifanya goat auction hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu ukisoma ile plan ambaye tulipeana sisi kama Kenya Kwanza, tulizungumzia sana mambo ya value addition mpaka kwa mifugo na wanyama kama hawa. Tukasema mambo ya kuwauza kwa jua hivi, hii ni mambo zamani. Tutakuwa tunafanya value addition vizuri, wanachinjwa, wanawekwa packaging vizuri, wanauzwa mpaka nchi ya ng'ambo, au wananchi
badala ya kupata hiyo shilingi 10,000 sijui na ngapi, wapate hata mara tatu ama nne ya hiyo pesa ambayo inapatikana. Na mimi najua hiyo mpango, sababu sisi ndio tuko bunge na tunaweka sahihi. Hivi karibuni,
Rais, tutakuwa na mpango mzuri ambayo utazungumzia. Unajua Rais, mbuzi ambayo imelishwa Baringo imekula manyasi mzuri na matawi kama hii, sio mbuzi ya kuuza 15,000. Mbuzi ya 15,000 pengine ni ile ya Sudi ya pale Langas, ambayo imekula makaratasi ya town, sio hii ya Baringo. Hii ya Baringo ni mbuzi ambaye ukichinja na uweke kupeleke